Wengine wanaweka ilizi chini ya meza ili biashara iende. Hautaweza kufanikiwa. Unamhitaji Mungu mwenyewe, unamhitaji Yesu mwenyewe afanikishe maisha yako, afanikishe uhai wako, afanikishe ndoa yako. Huna haja kupoteza fedha. Maandiko yanasema mmepewa bure, toeni bure. Wamama wengi leo wanapoteza fedha zao, mara wananunua mafuta ya upako, wengine wanahangaika na sabuni, wengine wanasema naenda kanunue unga. Huo ni udanganyifu wa kipepo. Mungu anafungua watu bila mafuta. Mungu ni zaidi ya mafuta ya upako. Mungu ni zaidi ya sabuni ya upako. Yesu ni zaidi ya hiyo mifagio. Yesu ni zaidi ya unga wa upako. Yesu ndiye upako mwenyewe. Kwa sababu ya mateso mnadanganyika, mnaenda kununua mafuta ya upako. Huo ni ushetani na uganga kama wa kawaida, lakini ukimwamini Yesu aliye hai unafunguliwa na unakuwa salama, unatoka kwenye mateso ulionayo. Wengine wanaomboleza usiku halali, akilala kidogo ameshakabwa. Wengine ni ndoto mbaya, lakini leo ukimwamini Yesu, yeye ndiye mwenye mamlaka yote duniani na mbinguni. Ukiwa naye ndani yako unakuwa salama, na ndio maana waliokoka wana shida, waliokoka wana amani tele, wana furaha tele, kwa sababu Yesu yuko ndani yao. Biblia inatuambia ya kwamba ukisoma Luka 2:8, maandiko yanasema malaika waliwafuata watu ambao walikuwa Bethlehemu, wakasema habari njema imekuja, maana kwenu amezaliwa Mwokozi ambaye ndiye Yesu Kristo, ndiye atakayewaokoa wanadamu na dhambi zao. Yesu ndiye mwenye uwezo wa kukomboa.